Kimbilio, yeye aliye juu kimbilio.
Asante sana Mungu wetu.
Basi tuombe, tusimame. Asante Mungu wetu, tena Baba yetu wa mbinguni, kwa ajili ya siku ya leo Jumapili, Bwana uliotuwezesha vile tulivyo kuamka salama, ukatupa nguvu, ukatuvuta, ukatuleta ili Baba tuje mbele zako kukuabudu na kukusifu. Unastahili sifa na utukufu Baba, kwa ajili ya wema na ukuu wako na upendo wako mkuu katika maisha yetu. Najikabidhi kwako Mungu wetu, ukubali kushuka, tuhisi uwepo wako e Bwana rohoni mwetu, tubariki roho zetu e Bwana, tujisikie tumejazwa na uwepo wako Mungu ndani yetu na maishani mwetu, kwa ajili ya utukufu wako e Bwana na kwa ajili ya wokovu wetu. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanza ibada yetu kuimba wimbo namba 12, namba 12, wimbo standard.
Tukamwombe Mungu iwe fimbo ya kuendea safari ya mbingu. Hata na usema jua kali sana ya mwanga kale na jioni tukiwa nyumbani, iwe kama fimba yako lango la mbinguni. Na usiku sana tuseme rohoni, tulalapo tuwe macho naye moyoni.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya ushirika mtakatifu. Vitabu vyetu vya sala kurasa 140. Wote walikula chakula kile kile cha kiroho, wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliofuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Kurasa 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Mbingu na zishangilie na dunia ifurahi.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
Twendeni nyumbani kwa Bwana.
msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Basi tupige magoti, tushirikiane katika msaada. Mwenyezi Mungu ufichuaye mambo yaliyositirika gizani, unayezijua siri za mioyo yetu,
Ututakase na kutuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako, kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu.
Amen.
Sheria za Mungu, amri 10, ukurasa wa 153. Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa nchi ya Misri ambapo ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya.
Amini. Bwana uturehemu, utupe neema tuweze kuitii amri hii.
Usisahau kuweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya Sabato, siku ya saba ni ya Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mtumishi wako wa kike, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikaipumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato nikaitakasa.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako.
Amini. Bwana uturehemu,
Utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usiue.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usizini.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usiibe.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usimsujudie jirani yako uongo.
Amini. Bwana uturehemu, utupe neema tuweze kuitii amri hii.
Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Amini. Bwana uturehemu, twakusihi uziandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Basi tusima ukurasa 150, 162. Tunasimama kumtukuza Bwana. Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu,
daima Mungu mmoja katika Utatu.
Utukuzwe nyumbani,
Utukuzwe kanisani,
utukuzwe Kenya,
utukuzwe Afrika,
utukuzwe duniani,
utukuzwe mbinguni.
Utukufu uwe kwa Baba, utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu,
Daima Mungu mmoja katika Utatu.
Haleluya.
Amen.
Sala ya siku kutoka katika ukurasa 592. Tuseme sala ya siku sote. Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya mkombozi wetu Yesu, kwa ajili ya huruma zake kwa wagonjwa na wote walio katika shida, kwa kukubali kuchukuliwa kama mhalifu
na kukubali kufa badala yetu. Tujalie furaha na unyenyekevu katika
Unatoka Waraka kitabu cha 14 kuanzia 8 kuendelea, na inasema hivi. Samahani, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume kuanzia 14, Waraka ya Mitume 14 kuanzia 8 na kuendelea, inasema hivi: Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, "Simama kwa miguu yako sawasawa." Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, "Miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu." Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji na maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele wakisema, "Akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nyinyi, twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuyawacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilipopita aliwacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Lakini Wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kidogo tumsifu Bwana, ndipo tusikie injili yetu. Najua kuna praise and worship. Wacha tusifu Bwana pamoja, ndio tukaendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuamke sote tumsifu Mungu, kwa maana ni siku njema ametupa ili tukaweze kuwa na furaha pale. Tupige makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. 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 Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, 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 ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ameinua. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda leo ananguruma, Simba. Simba wa Yuda leo ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Akinguruma watoto wanaokoka, akinguruma wazee wanaokoka, Simba. Yuda leo, Simba. Yuda leo ananguruma, Simba. Akinguruma wamama wanaokoka, akinguruma vijana wanaokoka, Simba. Leo ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Wa Yuda leo ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Twasimama kusikia habari njema kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 Kuanzia mstari wa 33. Twasimama kusikia habari njema kama ilivyoandikwa na Injili ya Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 35. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipaye Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kuamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akawaambia, msinung'unike nyinyi kwa nyinyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipa mimi nimfufue siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila alisikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, na yeye atokaye kwa Mungu huyu ndiye aliyemwona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Na hii ndiyo Injili ya Kristo.
Bwana asifiwe. Basi tukae, alafu na wakati ya watoto kuja wawe na presentation, kisha tuwaombee.
Walikwenda kwa Yesu wanafunzi wakitaka kuwafukuza kabla hawaja wadogo na waje kwangu. Ni mchunga watoto wadogo na waje kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wamejitayarisha, kujeni.
Praise God. I am a memory.
Philippians chapter 4 verse 4, it says, rejoice in the Lord, always say rejoice.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God as small. I have a memory verse from the book of Isaiah chapter 6 verse 9. It says, a light has a come and a light has a shine. Thank you.
Amen.
Proverbs 16 verse 3, it says, commit to the Lord whatever you are doing, and the plans are seed.
Amen.
Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilieni. Wa baba na malaika, wa baba na malaika, shangilieni. Wa mama na malaika, wa mama na malaika, shangilieni. Wa babu na malaika, wa babu na malaika, shangilieni. Wa nyanya na malaika, wa nyanya na malaika, shangilieni.
Pige makofi.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalm 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
I have a song and memory verse. John chapter 1 verse 1, it says, in the beginning was the Word, and the Word was God. I have a song. Wakristo wengi ni kama meli inayozama ndani ya bahari, hawaendi mbele, hawarudi nyuma, hao kazi yao ni kuyumbayumba. Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a song. Watumishi wake Baba wangapi waliomo, wanakula na kusaza chakula chake Baba. Nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe, chakula kisichofaa chanipasa kurudi, nitarudi na kusema, Baba, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yake Baba.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I have a song. Where is the Moses, Moses, Moses? Where is the Moses?
In the basket, where is the basket, basket, basket? Where is the basket? In the river Nile. Where is Moses' mother, mother, mother? Where's the Moses' mother, mother Jochebed? Where's the Moses' father, father, father? Where's the Moses' father, father Abraham? Where's the Moses sister, sister, sister? Where's the Moses sister, sister Miriam? Where's the Moses brother, brother, brother? Where's the Moses brother, brother Aaron?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuombee watoto na nataka kusema hivi. Mtoto wa Mkristo msichana avae nguo ya waume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguo ya msichana wa kike Na kuna nguo ya msichana kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndivyo? Msichana avalishe nguo nzuri ya kufunika uchi wake, awe mrembo. Kuna siri watu hawajui. Mwanamke akivaa nguo ya kisichana ni mrembo kuliko akivaa nguo za waume. Ama sivyo? Mwajua hivyo? Walizo waume watawaambia. Wasichana wajui, wanawake wajui. Lakini ukivaa nguo ya kisichana unakuwa mrembo, tena mtu decent, tena una sura ya kumcha Mungu. Sivyo? Nataka kuongea na wazazi. Mtoto akikua mtuze katika msingi ya neno la Mungu. Atakapokuwa ashakuwa mzee kiango, kama anataka kujitawala, utakuwa na kesi. Lakini panda mbegu akiwa angali nini? Mbichi. Akiwa angali mbichi, panda mbegu nzuri, utapigana naye. Sivyo namna hiyo? Na wewe msichana mdogo, mwambie mama, mama, hai sivyo. Nipe nguo nzuri ya kisichana ya kufunika uchi wangu vizuri. Maana hii ni kinyume cha neno la Mungu. Tunaomba, tuombe. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, nataka kukusifu na kutukuza jina lako, kwa sababu unastahili sifa, unastahili utukufu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Unapokaa katika kiti chako cha enzi, Mungu wetu na Baba yetu, mbingu na dunia zinakushangilia, zinakutukuza. Asante Baba kwa upendo wako mkuu hata kutuvumilia. Watoto hawa Baba, tunataka kukushukuru kwa sababu ulipotubariki nao wakavuta machozi ya watu wengi, wakawa baraka kwetu, na Baba tulikuona ukiwa Mungu anayebariki na kutimiza ahadi zake. Tunawakabidhi kwako Mungu wetu na Baba yetu, utupe nguvu na uwezo na njia nzuri ya kuwalea vizuri wakiwa mkononi mwetu. Maana Baba tuna jukumu ya kuongeza katika dunia. Tusaidie wazazi, Mungu wetu na Baba yetu, kuwa na macho ya kiroho yanayoona mbali kuliko kuona karibu. Tupate kutambua uwezo wako na mapenzi yako juu ya watoto wetu. Tupe nguvu na uwezo kuwavumilia na kuwapenda kama vile ulivyotupa jukumu juu yao. Ukawabariki Bwana wanapoenda shuleni na kusoma. Fungua akili zao vizuri, ili Mungu kusudi lako ndani yao yapate kutimizwa wanapotafuta hali ya maisha ya baadaye. Hebu kachora neno lako ndani yao wanaofundishwa mara kwa mara katika Sunday school, isiwatoke e Bwana. Kachora kalamu ya chumba kwa akili zao na kwa roho zao, ili wakati watu watakapopambana na tabu na dhiki za dunia, Bwana, wapate kuitafakari iwapo uzima na njia nzuri ya mtu mzima na mtu Mkristo. Wape afya njema e Bwana, walinde na adui zao wanaotaka kuharibu maisha yao katika mtaa zetu e Bwana. Wakawalinde Bwana, wape jeshi la mbinguni itembee mbele zao na nyuma zao, Mungu wetu na Baba zetu. Wape warafiki wazuri wenye kusaidia kukua vizuri katika tabia zao e Bwana. Watenganishe na kikundi vibaya atakapoharibu maisha yao. Tunaombea wazazi wao e Bwana, ukawabariki wanapoondoka na kwenda kutafuta chakula, ukawabariki Bwana kwa ajili ya watoto hawa wasikose kula, Mungu wetu na Baba yetu. Tumeomba hata walimu wanaofundisha Sunday school, Mungu wetu na Baba yetu, watie ndani yao maneno yenye uzima ili kubariki roho zao. Bariki walimu wanaofundisha high school Monday to Friday, Mungu wetu na Baba yetu, wapate kuwalea kama wazazi wao, na jina lako litukuzwe katika maisha yao. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Bwana washangaza, Bwana washangaza, Hebu nataka tusimame tumsifu Bwana.
Si ya kawaida mambo yako, si ya kawaida. Mambo yako Baba, si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Wokovu washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Huduma yako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Wokovu wako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Baraka zako Baba si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Ametutendea, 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 Emanueli ametutendea, ametubariki, ametubariki, Emanueli ametubariki, ametuinua, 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 Emanueli ametuinua, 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 Emanueli ametuinua, Emanueli ametuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakina mama, wakina mama.
Sioni haya Shikilia kitabu chako.
Kama unavaa sketi wewe ni mama. Njooni tafadhali. All mothers. 260.
Sioni haya Teni kwa maana yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana, mtafuteni Bwana.
Sio baba peke yao, waume. Bwana asifiwe. Najua kuna vijana pia. Mkuje tu. Grandfather in waiting, si ndio? 145. Give us stand up. Kuja, kuja. Good young man. Kuja tu. Kuja, tutaweka pamoja.
Okay.
145. Aha.
Damu imebubujika.
Ngoja, ngoja. Hapana.
Hapana.
Imebubujika ni ya Imanueli.
Wani sijui ngapi.
Wakristo na wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi Wa nchi ana kipaya nataka kulala nayo hapa sasa. Kisha tusikize matangazo baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
God is good All the time.
All the time. God is good and that is kila wakati.
Mungu ni mwema kila wakati.
Bwana ni mwema.
Si tuamke tuimbe pambe moja tu ile tufurahishe tu, tuchangamshe mwili kidogo. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba. Kuna nguvu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Oh, there is something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Oh, there is something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji. Nasema nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Nitavalishwa kazi.
Shangilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu anaweza, wewe Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia Yesu mkombozi, kweli
Yesu mkombozi, Yesu mkombozi, Yesu mkombozi.
Shangilia Yesu anaweza, wewe
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Amen.
Karibuni kanisa letu la SK. Na kwanza kabisa leo ni siku ya ushirika takatifu, na karibisheni nyote, na ningependa kukaribisha wageni wale walio katika huduma, wageni wale walio katika huduma ibada ya kwa mara ya kwanza. Kama umekuja mara ya kwanza katika huduma kwa ibada, naona mmoja pale, angalau ili mpelekee microphone pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Tama. Mimi ni Mkristo kama nyinyi, ninatoka katika kanisa la Mikindani Anglican Church. Asante.
Na mgeni mwingine ni pale Mama Joyce. Huyo hapo. Si mgeni. Oh.
Kuna mgeni mwingine huku nyuma?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Amen. Mimi si mgeni. Mimi ni mwenyeji kwa Ni mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa pamoja na nyinyi, mbarikiwe.
Tafadhalini, aliyekaa karibu naye mpe mkono wa kumkaribisha hapo.
Mwakaribishwa,
Mwakaribishwa, mwakaribishwa, mwakaribishwa na Yesu. Mwakaribishwa, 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 mwakaribishwa na Yesu.
Notices zetu ziko hivi. Confirmation classes zinaendelea ACK Bangladesh kila Tuesday saa 11 na pia Sunday after ibada kuisha. Ushirika wetu utakuwa Saturday wiki ijayo kwa mmoja ambaye atakayejitokeza ili twende kwake. Kama kuna mmoja kwa ushirika anaitamani, haya, tawacha hapo, baada ya ibada tutaendelea kutafuta kwenda pale. Tangazo lingine ni hili, ni kwa Bishop atakuja ACK Bangladesh tarehe 27 August 2023. Na tangazo lingine, as from 1st September 2023, we ACK Kwa Punda will be a sub-parish, and we are given a quota of 10,000 per month. Yesu amefurahi, na kwa hayo makofi najua hata nyinyi pia mmefurahi, si ndio? Kutakuwa na PCC leo baada ya ibada St. Mark's Mikindani. Wanahusika tunaomba muhudhurie. Alafu tangazo lingine, siku hii ya leo tutakuwa na handshake. Kwa karibuni. Hii ndio notices ambayo ni ya siku ya leo. Asante.
Bwana asifiwe. Kabla hatuja mchungaji anasema mama wa kesho njoo. Ile mama mwingine aliyeamka kuja tu. Alafu upande hapa juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika historia kwa Punda kuna watu wanajua kwamba kuna siku moja tulikuwa na utata chini ya mti pale. Ilikuwa mimi na Fondo pamoja na Mwangi. Karibu tupigwe pale na kikundi cha wanakwapunda. Haikuwa rahisi. Mimi nisema mpaka maneno yangu yaliisha. Mama alibidi asimame. Maneno ya kinywa changu kilisha ikakauka. Until this mama spoke. Aliposema kukawa shwari. Ikavunjika ugumu, tukaomba tukaenda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Historia kwa Punda mchungaji, usimsahau huyu. Mungu alimtumia siku haikuwa tuliisha. Huyu ni ushuhuda.
Amen.
She stood and she spoke. Si ndio mama? Ama si wewe? Ni yeye, mimi nilipiga tu. Nakumbuka wanaosoma Biblia. Wakati Yesu alipokuwa ameshikwa ndani, akina Petro walizuiwa asiingie. Mwanafunzi mmoja wa kisiri, yani alikuwa mwanafunzi wa kisiri, aliondoka nje akamwambia Petro ingia, akamuingiza ndani. Mama alifanya kazi hiyo.
Hata ilipokuwa hata hajaingia, lakini ndani yake kulikuweko ACK kwa Punda. May the Lord bless you. Mchungaji, utakuja kuniombea na kusihi tu. Yaani nimefurahi, yani furaha ajabu. Alikuwa hazina ya kwa Punda kisirisiri pale, Mungu akatulia, tukatulia vita, tukawa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana kwa kanisa letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, umependezwa Bwana mtumishi wako kujiunga na kanisa letu. Na Bwana, tulipokuwa tunaanza madhabahu haya, aliweza kusimama kwa zamu kwa ajili ya kanisa hili, na Bwana akapata kulitetea na kuweza Bwana kuondoa Bwana dhoruba na hali ile ya faraka Bwana ilivyokuwa imeinuka. Bwana, kwa ajili ya tendo hilo Bwana ukapate kumkumbuka yeye na nyumba yake pamoja na familia yake yote. Bwana mkumbuke, mbariki aingiapo atokapo Bwana. Tazama Bwana amenyenyekea na Bwana katika madhabahu haya napenda kumuinua mikononi mwako, hata Bwana babake akiwa pale ndani kwa ile room akiwa ni mgonjwa, naomba mwana wa Mungu kupitia kwa tendo hilo Bwana ukanyoshe mkono wa uponyaji na uzima. Wacha Bwana nikakuone ukitetea familia yote. Bariki aingiapo atokapo, nami nambarikisha mikononi mwako. Natamka baraka, natamka kibali cha Bwana juu yako. Bwana mtumie jinsi upendavyo, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mtaniruhusu niongee kidogo kabla mchungaji. Unajua president ndiye anaongea mwisho. Sasa wacha mimi niingilie huko katikati. Kama vile mnapojua tuko na harambee ya ujenzi wa kanisa letu tarehe 6 mwezi wa 10. Ndipo hapo nafikiri tulisema, kama nimekosea naweza rekebishwa. Na kwa sababu muda umeenda, tunasema tutafanya, hatufanyi, na ni kama hatutangazi. Lakini sasa leo nimeamua, kuna msemo ya kikwetu inasema yenye ilikula punda ikule mitungi pia. Sasa leo nimeamua, tulikuwa tunaweka allocation kwa wababa. Nataka wababa watupatie mchango kiwango fulani. Tulikuwa tumesema wababa watupatie 100,000. Wababa watupatie 100,000. Na kwa sababu wamama ndio wengi, mimi nikawa nataka kuwekea nyingi, lakini Madam Joyce akawa anatetea. Sasa tulikuwa bado hatujafikia maelewano. Sasa ni mniambie hapa mimi niweke wamama, na baadhi ya viongozi wa wamama waliniambia utuambie mapema ndio tuanze kujipanga. Mimi napenda hiyo moyo wenu. Napenda hiyo moyo wenu wa kujitolea, kwa sababu Mungu anapenda mtu mwenye anatoa kwa kupenda, si kama amesukumwa. Hiyo ndio inaleta baraka. Sasa nimewapatia dakika moja, nitarudi kwenu. Mshauriane hapo chini ya maji, mniambie tuwawekee ngapi. Ndio wewe chairlady na komiti yako na wamama wote mtakaa chini mshauriane, mjue sasa mtachangisha vipi ndio yenu iweze kufika kabla muda ule. Niko na committee allocation. Kama wewe ulisoma kwa committee, tulisema kila mwana committee atatoa 20,000. Leo tuko mwezi wa 8, sio kasahau. Na usishangae zitatoka wapi, kwani hiyo pesa si yako, ni Mungu atatafuta. Isiye Mungu akaleta alafu ukafanya kama ule bwana alikuwa anaenda kanisani akiwa na 52, basi walikuwa wanavuka mto, alafu 51 ikaanguka kwa maji. Akajaribu kuokoa ashike ile 50, maana alikuwa amepangia moja atakunywa chai akitoka kanisani na nyingine atamtolea Mungu. Sasa akamwambia Mungu, kwa vile mto ni yako, 50 imechukuliwa na mto, wewe sasa hiyo ndio yako. Hii nyingine mimi naenda kunywa chai nikitoka kanisani. Yote ni ya Mungu. Alitakiwa atolee Mungu pia hiyo nyingine. Sasa mimi nasema hivi, wana komiti, Ambao wako kwa wall, na tutatuma tena leo ndio uweze kuona. Kama uko pale ujue kwamba allocation yako individually ni 20,000. In fact mimi nilikuwa nimeweka 30. Alafu nikaambiwa wewe, unajua moto ikiwaka sana inaweza zuiwa. Nikaambiwa weka 20. Kwa hivyo sasa kama una uwezo wa kutoa zaidi ya 20 tumekukaribisha sana. Maanake target yetu ni 500,000. Na katika hiyo 500,000 hata tukiwa tumechangisha hivyo bado hatujafikia. Na hatukusudii kuleta pesa ya nje. Tunataka tujenge kwa punda na kwa punda wenyewe wajenge kwa punda. Tuko pamoja? Semeni haleluya. Haya wamama niambieni. Wamama mniambie. Na msiseme ile ya Mungu ni ile ilienda na maji. Nataka hiyo 50 ilibaki. Wamama ndio wengi ukilinganisha na wanaume. Si unaona wamama wamejaza hapa. Wanaume wameshare huku pamoja na watoto. Kwa hivyo kama wababa nimewapatia 100,000 wakiwa 6 8, na nyinyi niwapee ngapi? Mkishindwa mniambie niamue. Mimi nilikuwa nasikia roho ananiambia ni leo. Jaledi, sikuja uninongonezee hapa kwa sikio nione na. Uniambie hata kama ni 200,000. Ama utume mtoto. Maanake tuko mwezi wa 8 na mwezi wa 10 imebaki miezi mbili. Miezi mbili. Sasa kila siku tukianza kusema ni Jumapili, ni Jumapili, sitafika hiyo mwezi wa 10 hatujafanya kitu. Jamani, eh? Wamama oye! Wamama oye! Hawapo. Hawapo wamama. Wamama oye! Mko sawa na 100,000? Wababa wanaama nini? Sasa ingieni kwa wamama basi. Ni shida.
Waambiwa uwape nafasi, watasema baadaye.
Haya, nimewapatia nafasi mpaka baadaye. Lakini ni leo. Tuko pamoja? Ni leo, na nilikuwa naomba kama mngebaki kidogo tukafanya mazungumzo na nyinyi. Mimi nikafanya mazungumzo na nyinyi. Niko na habari njema. Niko na habari njema. Njema. Asanteni sana kwa kunisikiza na kwa kunikubalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wageni ni Reverend Gloria, mchungaji wa kanisa hili. Nimewakaribisha nyote wale ambao mmeingia kwa ibada yetu kwa mara ya kwanza, na pia napenda kuwapeni salamu. Last Sunday sikuwa nanyi, tulikuwa mahali panaitwa Bondo na tulikuwa na ndugu Wycliffe, tulikuwa kule na nikaabudu katika kanisa la ACK St. Joseph Maranda, pale Maranda Boys. Kwa hivyo walinituma na salamu, mnazipokea. Na pia kule nilikaribishwa vizuri na wakaniambia ikiwezekana niende kule. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee. Mungu anapenda kanisa la Kwa Punda. Mambo yale yanayotendeka mahali hapa ni ya miujiza. Na kwa sababu hiyo nataka Dada Joyce, my able vicar's warden, aje aseme mambo mawili kulingana na ule muujiza tulioupokea. Amen. Maana alisimama kwa ajili ya kanisa hili akifight, akiulizwa anasema hata leo hata kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanipata huko nyuma? Nafikiri mmesikia tangazo
Ambazo zinasema tumepewa sub parish. Tukianza tulianza kama mtoto wa St. Mark's Anglican Church Mikindani, ama sivyo? Tukija hapa miezi 19 iliyopita, napenda kushukuru sana sana wale ambao walitangulia. Yule pastor wetu alikuwa Camillus Juma, mnajua hivyo. Mara ya kwanza tukianza hata tulikuwa hatujui tutumie nini, tutumie vitabu, tusitumie vitabu, kwa sababu wengi walikuwa si Waanglikani. Pale chini ya ule mti, nafikiri ilibidi tuukate huo mti after some time. Mvua, jua, tulikuwa tunakaa pale na harufu zote zile mlizokuwa mnazijua. Lakini juzi tukapokea barua kutoka kwa ofisi ya Baba Askofu Mombasa, ikasema ya kwamba mumekuwa tena, mmekuwa kwa haraka, kwa hivyo tunawapa nafasi muwe peke yenu. Tumeelewa hapo? Tuwe peke yetu, tufanye mambo yetu peke yetu, tusiwe tukiketi tukitegemea kanisa kubwa ya St. Mark's. Kwa hivyo mikutano yetu tutafanya huku, tutachaguana, tutakuwa tunapanga mambo yetu sisi wenyewe. Lakini katika kukua kwetu kivyetu pia tunapewa majukumu. Nafikiri mnaelewa, kwa wale wanaoelewa ya kwamba ofisi ya Baba Askofu haina kanisa, ama inayo?
Haina.
Haina. Baba Askofu hana kanisa. Leo anaweza kuamua akaja hapa ACK kwa Punda, kesho akaamua akaenda Cathedral, kesho nyingine akaenda Mwivu huko Kwale, kesho kutwa akaenda kwingine. Sawa? Sasa katika ziara zake, wafanyikazi wake na kila kitu, anahitaji usaidizi wa pesa. Kwa hivyo kila kanisa huwa inapewa allocation ama inapewa kiwango cha kulipa. Sisi ni wageni, ni wapya, tukali wachanga, tukali wadogo, tumepewa 10,000 peke yake.
10,000.
Lakini ukilinganisha na kanisa kubwa ya ACK St. Mark, kule wamepewa na 270,000. Kwa hivyo tufanye bidii tukue na sisi ili tuweze kufika pale. Zile pesa mara nyingi zinatumika katika kuendeleza injili ya Bwana. Na tunajua ya kuwa injili inatakikanika sana sana, hasa upande wa Kwale, wa Shimba Hills na kuendelea upande huu. Kwa hivyo makanisa mengi yanafunguliwa upande huo. Uwezo hauwezekani na uwezo utatoka kutoka sisi, si ndio? Si ndio? Haya, tupate makofi ya kuwa sub parish. Na Baba Askofu ametutunuku kanisa hili, amesema tutaendelea na mchungaji wetu ambaye ni Mchungaji Gloria. Mnapenda hili pia. Kwa hivyo ni hayo, tutazidi kuendelea kujulishana, tusiogope tukasema kanisa lile kazi yao ni kuchanga. Anglican Church, hivyo ndivyo tunavyojijenga, tunachanga sisi wenyewe. Kwa hivyo kanisa ni letu sisi wenyewe. Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu awabariki. Nataka kumshukuru Daudi, alitamani sana kufika kanisa hili. Yeye ni wa upande ule wa kule, na yeye pia ni memba wetu upande wa Compassion, na amesikia sana kuhusu hili kanisa akatamani kufika, na leo Mwenyezi Mungu ameona bora yeye aweze kufika. Kwa hivyo tuzidi kumshukuru Mungu, watu wazidi kuja kutuona maendeleo yetu na vile tunavyofanikiwa. Asante.
Sana Mama Grace. Bwana Yesu asifiwe tena. Si tumshukuru Mungu jamani. Mtoto huyu wa miezi 19 ameambiwa atembee, aendelee mbele kabisa. Sasa bidii yenu ndio itakayofanya hili kanisa likaweze kusimama. Kwa hivyo tusirudi nyuma na msione kwamba pengine majukumu yatakuwa mengi.
Amen.
Vitu vyote ni vya Bwana na vyake tunafanya nini? Tunampatia yeye. Na kwa sababu hiyo Tutahitaji kutoa kota zetu, tithe zetu vizuri, kama ni shukrani, kama source of income na mambo yale mengine tutakayoangalia ya kuweza kutusimamisha kama sub-parish ya Kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 yale tuliokuwa tunafanyiwa pale tutakuwa tunayafanyia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nataka kusema tuko na ushirika mmoja. Tutaketi tuone vile tutakuwa tukue at least na makundi mawili kama zoni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zoni mbili zitatusaidia kuendeleza hili kanisa letu. Kwa hivyo tukipanga, tukiketi sisi viongozi tutaona vile tutakavyogawanya hayo makundi mawili, ndio kuwe na competition kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kila mtu tukisema ni kitu fulani kama hivi vile tuko na fundraising, tunajua kwa zones kunacho kitu tutaokota pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msione kuchoka, msione kuzimia moyo, bali ni baraka Bwana ametuletea katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona katika ushirika tumerudi nyuma. Wamama hamkuji kwa ushirika, wababa pia ni wachache. Jana kulikuwa na wakisabu, hata ikaenda ikafikia mahali mpaka naona kwa platform tunaulizwa mko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tukaweze kujitolea katika hizi maushirika zetu za Jumamosi. Tunapojitolea pale, in the future tutakuwa kama hauko kwa jumuiya, maana chairperson wa jumuiya ndio ataniambia huyu ni wetu. Waweza kuwa uko memba, lakini kwa jumuiya haushirikiani na wenzako. Kwa hivyo tunatakikana tukue na ushirika sisi sote, isipokuwa kama una udhaifu, basi hapo ndo unakosa kwenda wapi? Kwa jumuiya. Kwa hivyo wale ambao mmerudi nyuma, mrudi mkaweze kuwajibika kwa sababu ya siku ya Jumamosi. Naposema tunaenda kwa mwenzetu, tunaenda sote. Bwana Yesu asifiwe. Na tusiangalie mahali pa kwenda. Nyumba zingine tunaenda, zingine hatuendi. Tunatembea kama famili moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki. Pate wimbo wa mnenaji.
Wimbo wetu wa kusikiza neno ni namba 146. 146 katika vitabu vya nyimbo sana. Tusimame. Namba 146. Tusimame sote wanaosawa. Ujumbe.
Haleluya. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya,
Tazama.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako. Masaa haya Bwana ni masaa ya kusikia sauti yako, nasi tuko tayari Bwana kupokea ujumbe wako wa siku ya leo. Tazama Mfalme, achilia neema yako sasa ikatawale katika anga hii, ili mioyo yetu Bwana ikapate neema hiyo ya kusikia neno lako na ujumbe wa siku ya leo. Huo ujumbe uwe baraka kwetu na katika maisha yetu ya kila siku, e Jehova, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Kristo.